Asante sana mchungaji kwa majibu mazuri. Binafsi nimeelewa vizuri sana kwamba kanisa hili lina misingi yake 28 na limesimama katika hayo misingi hiyo, na huo ndio ukweli, japokuwa kunaweza kukawa na wachache wanaoishi maisha fulani, lakini msimamo wa kanisa ndio huo kama ulivyojibu, na Mungu akubariki sana. Bila shaka muuliza swali umejibiwa sawa sawa. Rafiki huyu ana hamu ya kuuliza swali. Karibu, karibu.
Asante mwenyekiti. Kwa majina naitwa Fredi Mjinja. Nitakuwepo na maswali yangu mawili. Swali la kwanza, mchungaji, katika kanisa hili kwa mafundisho ninayoamini ni kwamba Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke na bustani Edeni akawaweka. Na katika neno la Mungu hawa ndio waanzilishi wa kwanza wa uzazi wa mwanadamu. Kwa sababu Mungu mwenyewe baada ya kuumba anawaambia kwamba zaeni muongezeke mkaijaze dunia. Na lakini baada ya Adamu kuwa ametolewa bustanini, ndipo anamjua mkewe na kuwapata watoto wake. Lakini baada ya Hawa kufa, nilipokuwa nasoma Wazee na Manabii nikapata kwamba kumbe Adamu alioa. Sasa nitaka kusaidiwa mchungaji, huyu mwanamke aliolewa na Adamu alitokea wapi, na ili hali Adamu na Hawa ndio waanzilishi wa uzazi? Moja. Pili, ilikuwa ni mwanadamu ambaye ni mdhambi, ili aokolewe ni lazima mwana wa Adamu afe msalabani. Na kama Waisraeli wangemkubali Yesu alipowatokea na wasimfikishe katika mlima wa Golgotha na kupoteza uhai wake, huyu mdhambi angeokolewa vipi? Asante.
Hebu uliza tena hilo swali.
Kwa mdhambi kuokolewa ilikuwa ni lazima damu imwagike ili apate kuokolewa. Kutoka Agano la Kale tunaona kwamba tumepitia katika wanyama na baadhi ya watu ambao walifanya vile kama kafara za kumtambulisha Yesu ajaye kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu aliyeanguka dhambini. Wale waliomsulubisha Yesu walitimiza ile azima ya kwamba mwanadamu ambaye ni mdhambi aokolewe. Je, Yesu asingesulubiwa na kupoteza uhai wake, wakampokea akabaki bila kufa, huyu mdhambi angeokolewa asingeokolewa? Na kama angeokolewa, angeokolewa kwa namna gani na ili Yesu ajafa?
Asante. Baki na mic. Baki naye.
Asante.
Biblia inaeleza pia Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti.
Ndio.
Na kwamba Yesu alisema aliyekula pamoja nami ndio atakayeniinulia kisigino. Biblia ilikuwa imetabiri hivyo. Si ndio?
Ndio.
Kwa nini aonekana amekosea ni ikiwa kwa kutenda hivyo alikuwa anatimiza maandiko?
Ndio hivyo, nataka kujua kwamba aliyemsaliti Yuda alitimiza andiko ili mwenye dhambi aokolewe. Na kwamba kama hata Yuda asingemsaliti Yesu kumfikisha kwenye msalaba, ina maana huyu mdhambi asingeokolewa kwa sababu mauti ya Yesu haisingefanyika.
Yesu aliuawa na nini? Nini kilimuua?
Yesu kuuawa. Yesu kuuawa kwa mtazamo wa haraka unaweza kusema kwamba Wayahudi walihusika kumuua Yesu.
Ndio waliomuua Yesu.
Ndio.
Sasa kama Wayahudi walimuua Yesu, wewe unasemaje Yesu alitukomboa kutoka dhambini?
Ni kwa sababu walimuua Yesu kwa kile ambacho hawakumkubali kwa maandiko yake.
Na kile Yesu anachosema, mimi nautoa uhai wangu mwenyewe na hakuna anayeondolea na kisha nautoa tena. Kwa nini wewe unasema waliuondoa wao na sio yeye aliyeutoa?
Mchungaji, naomba unisaidie, lakini si wako, naona kama swali yanakuwa mazito, yani kama vile swali langu kama halijakaa vizuri au
Sasa no, ninauliza hivyo ili nikuweke vizuri na wewe. Ni Yesu aliandikiwa kabisa ataponda kichwa cha joka na yeye ataponda kisigino, na kwamba alizaliwa ili afe. Alikuja ili atukomboe, na kutukomboa lazima afanye nini? Afe.
Afe.
Lakini awe ni Yuda Iskariote, hao ni hao Wayahudi, Wakati wanaulizwa tumtendeje, wao wakasema afanywe nini?
Auawe.
Asulubiwe, si ndio?
Ndio.
Unadhani wasingelikubali asulubiwe, unadhani asingelikufa?
Ndio hapo tatizo lililopo kwako kwa ufahamu kwamba nataka kujua, je, wasingekubali asingekufa?
Haya, swali langu jingine ili uweze kuelewa tu, uelewa hapa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema sasa saa ya mwana Adamu imefika, ayamkini mwana wa Adamu aangamie nje ya mji. Tunaenda Yerusalemu, huko atashikwa na atauawa na siku ya tatu atafufuka. Kwa nini kama anajua atauawa, atashikwa, atauawa, kwa nini bado alienda Yerusalemu na asingelibaki kule aliko?
Sasa mchungaji, ile kafara ya zamani ya kwamba tunapitia kwenye kafara, kwa mafundisho tunayoyapata kutoka kwenu ya kwamba ilikuwa ni kielelezo kwa kwamba Yesu atakapokuja lazima afe mdhambi apate kuokoka.
Ehe. Ndio sasa inakuja, ndipo ujue kwamba kifo cha Yesu, ratiba, Biblia inasema walikuwa wanataka kumkamata, anatoka ndani yake, anaondoka kwa sababu wakati wake ulikuwa hujafika. Ilipofika ratiba yake, ndiye alienda mwenyewe. Na alimwambia hata Pilato, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Yaani hapa nipo, hicho ndio kimesababisha nikaja. Na ndio maana ananiuliza swali hapo, tofauti tu ni dhehebu. Hapo anafanya uinjilisti ama ana ratiba yake mwenyewe. Sasa ndicho hicho, Yuda alikuwa na ratiba yake mwenyewe. Hawa waliokuwa na uwezo wa Mafarisayo hawa na nini, walikuwa na hofu ya nafasi na umaarufu wao. Kwa hiyo walijua tukimzima huyu tunabaki sisi kuwa watu muhimu kwenye taifa hili. Walikuwa na interest zao. Na hizo ndizo inaonyesha wakashindwa kujua maandiko yanavyounganika na yeye. Ila kifo cha Yesu kwa ratiba yake ilipofika, na ndio maana ili ujue ni kweli ni ratiba yake, ni saa 3 aliangikwa msalabani. Na Biblia ilishaandika saa 3 mwana-kondoo atachinjwa kwa taifa zima, na saa 9 ndio alipokata roho, na exactly muda ule ule. Hata kabla wajaja kukata miguu walikuta muda ule yeye akaika, ndio unaangalia kabisa moja kwa moja, na kauli yake ndio ile, imekwisha. Sasa huwezi kusema hapo wamemshughulikia. Hapana. Kwa hiyo hajawaandikia Wayahudi wala hajamwandikia Yuda Iskariote wala Pilato kusema ninanawa, mfanyeni ninyi mnavyoona. Hapana, hawakusimama kwa upande wao. Pilato alikuwa na ushahidi kabisa wa kweli. Mke wake alituma ujumbe akaeleza, nimeonyeshwa usiku kwenye ndoto huyu mtu alivyo mwema mtakatifu, na nimeteswa mno kwa ajili. Jitenge na jambo hili. Alipuuzia kwa sababu pia nini? Masilahi yake. Ni hicho tu. Hiyo yote, hao wote ni masilahi yao. Hakuna yeyote aliyo anafanya hivyo. Petro ameandika jambo la pekee mno kwamba wakati Yuda anafanya hivyo, Yuda Iskariote, ilikuwa ni maandiko yanatimia. Yeye akidhani anayaharibu, hajaharibu kabisa mpango wa ukombozi. Badala yake mpango wa ukombozi ulitimia. Biblia inatoa mambo mawili na yatatimia bado. Wengi watajisafisha na kujitakasa na kujifanya weupe. Ni Danieli hiyo sura ya 12 aya ya 10. Waovu hawatajua na wataendelea kwenye uovu. Pia hata mtu akienda kuiba asije akasema natimiza maandiko. Akienda kuiba ni kwa maslahi yake, ila ajue Biblia ilishasema. Kwa hiyo hicho ndicho hicho. Ni sawa na wewe ukisema Mungu anasema maskini tunao siku zote. Ninakuuliza, alikwambia wewe ni miongoni anaotaka uwe maskini? Ili uwe masikini useme natimiza maandiko. Kwa hiyo ndicho hicho kwamba Yesu atakufa. Hicho ilishaandikwa.